Oya, kuna huyu jamaa ni mtoto wa kishua kinoma unaambiwa. Sasa msela alikuwa na dharau kinoma. Yaani sasa wakati anapita hapa akamuona bidada mmoja wanasoma naye shule anaitwa Mary, yani ni Montres darasani kwao. Sasa huyu Mary aliweza kumwandika mshikaji jina la wapiga kelele na akamshtaki kwa mwalimu wa darasa kwamba mshikaji haeleweki. Hapa mshikaji wake Eric akamwambia, sikilize Nkena, huyu nitakiwa tumwadhibu. Nkena akasema, yani kumbe ni mtoto wa kimaskini tu. Uliniandika jina afu ulitegemea nini sasa? Kumbe muuza maji tu mtaani hapa. Basi unaambiwa anamdharau kinoma. Akamwambia beba biashara yako usitembee hapa. Muuza maji mpumbavu mkubwa wewe. Wakamtukana pale huyu dada wa kimaskini, kisha bidada akajichenga pale. Mshikaji Nkena akasema, hebu ni Eric nigee begi langu kwanza.
This recap is for educational purposes only. It is not a replacement for the full movie.
Sasa huyu mshikaji Nkena ni kwamba ni mtoto wa kishua kinoma, anaishi na shangazi yake, ni mtoto ambaye amelelewa katika mazingira ya kishua. Mwana kama amefika hapa akamwita mfanyakazi. Mfanyakazi akamwambia, nikuletee nini? Akasema, kwani wewe hujui majukumu yako? Lakini eti mtoto wa kishua, mimi sikujua kama unafika sasa hivi. Shuleni unarudi saa 10, lakini leo umewahi kurudi, bado sijapika, kwa hiyo naomba nisubirie. Akamfokea kishenzi. Sasa upande wa pili hapa kuna mwana anataka kumbaka huyu mama. Sasa wakati anataka kumbaka kama ametokea, kumbe huyu ni mama wa Mary. Mary akaja kumwambia mama, pole sana, huyu mama yake na Mary ni kichaa. Akasema mlaaniwa washenzi nyie. Upande wa pili hapa Mary anakukopa mtaji hapa. Huyu mama akamwambia, lakini Mary, kila siku mimi nakupa mtaji lakini urejeshi, na kwamba awamu hii urejeshi. Mary akasema nitarejesha. Huku nako Nkena anaitwa na shangazi yake. Huyu ni shangazi yake na Nkena. Akamwambia Nkena, nilikuwa nakuita muda wote. Sasa sikiliza, hebu jiandae mapema uende dukani, sawa? Sasa wakati anashuka hapa akakutana na mfanyakazi, akamwambia naomba kanifanyie usafi chumbani kwangu. Mfanyakazi akamwambia hapana, mimi siwezi kufanyia usafi. Umesikia? Hebu sikiliza wewe jamaa, mimi mama yako ameniambia nisikufanyie usafi chumbani kwako. Hivi una kichaa? Yaani una akili wewe? Mimi ni mtoto wa bosi, kwa hiyo nakwamba ninachozungumza ndio ufanye. Mwana akasema, yaani usipofanya humu ndani nitakufukuza. Lakini mshikaji akasema mimi nasikiliza tu maamuzi ya shangazi yako. Sasa huku dukani mwana akawa anaitwa na mteja, amevaa headphone ya sikio. Shangazi yake anakuja, anamwambia nini? Akasema nilikuwa namuita mshikaji hapa amevaa headphone. Nkena, Nkena. Nkena anavua ma headphone. Oh, shangazi samahani. Naomba nisamee tu, mwana alikuwa anasikiliza IP ya kina Mario. Basi huyu jamaa akasema naomba niwekee kwenye kifungashio. Mwana akasema kifungashio utalipia. Wewe Nkena, tangia lini wanalipia vifungashio? Akasema mshikaji na yeye ni msumbufu, tumwache aende. Basi shangazi yake alichukia kinoma noma baada ya Nkena kumfukuza mteja. Hapa ikabidi ampigie kakake simu kijijini. Kaka, yani huyu mtoto wako mimi namshindwa kabisa. Awamu hii naweza nikamrudisha kabisa huko kijijini. Sasa mzigo unatudondosha upande wa pili huku. Hapa tunakutana na mamake na Mary. Mamake na Mary akawa na hesabu hesabu maji. Kwa bahati mbaya kulikuwa na kisu pale. So akaanza kutoboa maji. Yaani huu ni mtaji wa Mary. Sasa sijui inakuwaje. Mama akatoboa toboa pale. He, Mary anakuja anamwambia, "Mama, mama, hebu sikiliza mamangu, nakuomba acha. Na taratibu mama, sawa?" Sasa unajua Mary anaishi na kichaa, kwa hiyo akawa anaendana naye. Akamwambia mama, tafadhali usiendelee kutoboa hapo. Sasa mama ikabidi tu ailishe. Sasa leo hii anakuja kumdai deni lake. Aise, naomba nilipe deni langu. Mary akawa anapiga goti akasema mamangu ni kichaa, ameweza kutoboa toboa maji yote amemwaga. Lakini huyu mama akasema nakupa siku 2 tu, la sivyo nitakupeleka kituoni. Mida usiku akawa anamwambia mama tafadhali. Basi wakati huo anaongea na mamake akawa anakumbuka kwa nini mamake alikuwa kichaa. Sasa huyu mamake alifiwa na mume wake. Yaani Mary alikuwa anatokea kwenye nyumba ya kishua, yani familia ya kishua. Sasa hapa tunakutana na mdogo wa babake akawa amemdhulumu mali na mama ndo hapo hapo kuwa kichaa kwa sababu waliweza kudhulumiwa mali zao. Sasa leo mapema hii asubuhi Mary akawa ameingia mtaani kutafuta kazi. Unaambiwa yani mtoto wa kishua, lakini sasa hivi anaishi maisha ya kimaskini kinoma. Akafika hapa akakutana na tangazo, anatafuta dada wa kazi hapa. Basi ikabidi aingie mpaka ndani hapa. Shikamoo mama. Mama akasema nini shida? Akasema nimeona tangazo hapo. Ndio, kwa wewe ndio umekuja kutafuta kazi? Akasema ndio. Sasa mama akamwangalia jinsi alivyovaa, akaanza kumfanyia interview hapo. Unaambiwa Mary aliweza kupasi vibaya mno kwenye interview. Sasa mamake na Mary huku yupo tu anacheza cheza hapo, oh, jamani. Anakuja hapa anamwambia mama, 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 huwezi amini. Mama, nimeweza kufanya interview na nimepata kazi nzuri. Sasa mama haelewi chochote, maskini ya Mungu. Siku zikawa zinaenda, leo ameanza kazi. Mshikaji Nkena anakuja kushangaa yule adui yake yuko hapa. Akasema mwizi, wewe ni mwizi, akaanza kupiga kelele pale. Muda huo mama naye anakuja hapa. Shangazi, huyu ni mwizi, amenimkuta huko dukani anataka kuiba. Akamwambia Nkena, huyu ni mfanyakazi mpya. Ni mfanyakazi mpya huyu, muombe msamaha. Nimwombe msamaha kitu gani? Mwizi tu huyu. Mama, mwache tu asiniombe msamaha. Haina haja kuomba msamaha kitu jizi tu hilo. Basi Nkena akawa anasepa pale. Shangazi akaita Nkena. Nkena akawa ameondoka. Akasema umepona? Akasema ndio nimepona.
Sasa mama amerudi huku nyumbani akiwa na huzuni vibaya mno, akamwita mfanyakazi akamwambia, "Sie, hebu naomba niandalie chakula pia nitie Nkena hapo, sawa?" Nkena, hivi tabia gani ambazo unazionyesha kwa watu hivi? Nkena akasema, shangazi, yule ni mwizi tu. Mwizi? Sasa sikiliza, yule ni mfanyakazi wangu, sitaki tena mimi uanze kuniletea fujo kazini kwangu, sawa? Sawa shangazi, ila kitakachokuja kutokea pale dukani mimi usinishirikishe tena. Yule ni mwizi, mimi namjua. Mtaani huko anafahamika kwa sifa za wizi. Sawa Nkena, lakini haikupaswa kufanya vile. Alikuibia nini hadi unasema mwizi? Nkena akawa anaondoka pale. Sasa time hizi hapa kazini unaambiwa shangazi anasema, aisee, Nkena niliacha hela hapa. Nkena akasema hebu angalia angalia chini hapo. Sasa mbona sioni? Lakini hebu tumuulize huyo dada wa kazi. Dada wa kazi akasema, mama, mimi sijachukua pesa zote. Sasa kama hujachukua ni nani? Ah, mimi najua tu atakuwa ni Nkena. Nkena akawa anasema kivipi unanisingizia? Shangazi, huyu atakuwa ni muongo ndo aliyeiba pesa. Sasa unaambiwa akaangalia kwenye CCTV kamera. Oh, CCTV kamera zinaonyesha Nkena aliingia akachukua pesa. Nkena, huyu ni mwizi. Sasa shangazi akamfukuza akamwambia toka hapa dukani kwangu na usirudi tena. Nkena ni mwizi aisee. Sasa shangazi akamwomba msamaha hapa mtoto wa kike. Shangazi amerudi huku ana huzuni kinoma. Nkena, Nkena, nilikufundisha hizi tabia we. Kumbuka mimi ndo nimekulea. Mimi ni kama mama yako alafu mimi ni kama babako. Shangazi ni baba, shangazi ni mama. Sasa Nkena, hizi tabia umezianza lini? Marufuku kuja dukani kwangu tena. Sasa leo Nkena akawa anamwambia mfanyakazi, aisee, hebu niletee wali mzuri. Aya, sawa oga, ngoja nikuletee. Sasa huyu mwana anaitwa Izuna. Izuna kama ameleta hapa msosi. Akamwambia bosi karibu. Akasema pumbavu, hebu niletee hapa. Ah bosi, lakini wewe si unakulaga hapa? Sitaki kusikia. Hebu niletee hapa chakula hicho. Leta chakula hapa. Akameletewa chakula. Mwana akawa anaonja pale. Sasa hajaelewa kabisa hiki chakula. Akamwambia, sasa chakula gani hiki? Mbona hakina ladha, hakina chumvi? Akamwambia Izuna, Izuna, hebu unanitafutia nini? Unataka kuniua mimi? Unaniwekea machumvi mengi haya Nkena, hebu nibadilishie chakula hiki. Fanya haraka. Sasa Nkena akamwomba mshikaji Izuna ambadilishie chakula. Basi mshikaji akabeba chakula akaenda kupika kingine. Sasa mwana ni kwamba anamtesa tu, akaleta tena chakula kingine na mwana akikikataa hiki chakula. Msela akala tu akaanza kutapika pale kulalamika. Mshikaji Izuna akasema, lakini bosi, hiki chakula nimepika vizuri. Ndio umepika vizuri, lakini mimi sio mbwa. Hiki chakula inabidi apelekewe mbwa. Mwana akaingia huku jikoni akana jilaumu tu kuhusu mtoto wa bosi wake. Leo ikabidi tu amwambie bosi wake, akamwambia sikiliza, mimi nimepata matatizo kidogo, narudi kijijini, lakini naomba ruhusa yako. Mama akasema, lakini kwa nini usingevumilia tu mpaka nipate dada wa kazi? Akasema siwezi kuvumilia, nimechoka mimi. Sasa leo mshikaji anakuja kuamshwa huku. Nkena, sasa mfanyakazi ameondoka kwa ajili yako wewe, mimi najua tu kuna mnyanyasa. Sasa majukumu yote hapa nyumbani utayabeba wewe. Kisha shangazi yake anaondoka. Mshikaji akabaki anashangaa tu. Sasa mimi sijui hata kufanya kazi. Shangazi anarudi kutoka dukani, anamkuta Nkena amelala. Nkena, Nkena, amka amka. Nkena anakurupuka pale, anaamka. Hivyo Nkena, angalia vyombo umeshindwa kutoa kabisa, umekula umeacha hapa. Haya, toa vyombo hivi. Basi Nkena akawa anatoa vyombo pale. Sasa huku dukani huyu bosi wa Meli akawa anamwambia Meli, nitafutie dada wa kazi kama utampata. Meli akasema ila mimi naweza nikafanya kazi. Shangazi yake akasema utafanya kazi huku na huku? Akasema niko tayari kuacha hata hii kazi nikafanya kazi ile yenye bei ya juu ili niweze kumtibia mama yangu. Sasa huwezi kuamini, Meli ndo amebeba kazi ya ndani. Sasa mwana Nkena anakuja hapa na shangaa dui yake ameletwa huku. Anamwambia shangazi, huyu ni nani? Shangazi akasema huyu ni dada wa kazi ndo ambaye atakuwa anafanya kazi hapa. Kwa hiyo mimi naenda zangu huko, kuna mtu naenda kumfanyia interview. Dada wa kazi mpya pale dukani. Sikiliza, kama umekuja kwangu hapa nitahakikisha unaondoka tu. Basi huwezi kuamini. Leo mshikaji anampigia mshikaji wake, anamwambia Eric, eti Montres yule ndo amekuja hapa kufanya kazi za ndani, ngoja nitamnyosha. Je, wewe ni content creator? Unatafuta vifaa bora vya kurekodia video, audio, podcast au kufanya live streams? Basi hujakosea, tembelea Abito Gadgets. Wanapatikana Dar es Salaam, mtaa wa Masasi na Likoma. Hapa utapata wireless microphone, smartwatch, speaker na stendi mbalimbali ambazo zinatumia AI, taa za kisasa. Yani usikubali content yako ibaki kawaida wakati unaweza kutumia vifaa mbalimbali vya kisasa kuongeza ubora wa kazi yako. Wasiliana nao sasa kupitia namba 0756000997. Abito Gadgets, chaguo sahihi kwa content creators wa kisasa. Temu hizi hapa mwana kama amemaliza kula nini, akamtupia pale chakula, akamwambia sikiliza, hiki chakula sio chakula changu, hiki chakula ni cha mbwa. Mimi akawa anashangaa tu pale, mshikaji kwa nini anafanya haya?
Tunaona siku nyingine hii hapa mwana yuko anakula biskuti, anakula biskuti huku anatupa chini. Mary amemaliza kudei, kila mwana kama amemchafua chafua. Mary akamuuliza ndo nini hivyo? Mwana akasema ndio kazi yako, unamuuliza nani? Mary akasema hizi kazi yangu ndio, lakini sasa hivi tu. Sasa Mary akagundua kuwa labda ni matatizo ya kule shuleni, akamfuata. Sikiliza, naomba unisamee. Nikusamee kwa kitu gani? Nilikukosea, nilikuandika jina la ulikuja piga kelele nikawa nimekuandika bahati mbaya tu, naomba nisamee. Mwana akasema haisaidii hata kidogo, siwezi kukusamee. Kama ndio umekuja kuniomba msamaha, umechemka. Wewe subiria dawa yako inachemka. Sasa wakati anakula chakula, Mary akawa amekuja hapo. Mwana akawa anasema harufu mbaya naisikia hapa. Hivi unashindwa hata kuoga kikwapa chako hiki? Hiki chakula unapikaje? Nasikia kichefuchefu mimi. Basi unaambiwa kwamba mshikaji akamdharau. Mary anajinusa yuko sawa tu. Basi mama akamwambia Mary, nenda kaendelee na majukumu yako. Mary amekuja huko anajinusa. Lakini bibi mkubwa akagundua kitu, akaja kumwambia usijali, kile kitu kiko sawa sawa, haunuki wala nini. Sawa mama, haina shida. Sasa leo mshikaji amekuja hapa kumtembelea rafiki yake Nkena. Huyu mwamba anaitwa Eric. Akamwambia sikiliza, kama nilivyokuambia, yani mimi nachukia hii nyumba sasa hivi, nashindwa hata kusoma kwa raha kwa sababu namwaza tu huyu Mary. Huyu Montres yani mimi namchukia kinoma. Sasa Montres amekuja hapa. Kumbuka Montres sasa hivi asomi kwa sababu tayari babake alifariki, kwa hiyo hajaendeleaga na masomo mpaka leo. Ni miezi kadhaa hivi. Akasema sumekiona hicho, yani nakichukia kinoma. Eric akasema fanya juu chini ukifukuze basi hapa. Sasa leo mama akasema sasa uliniambia kama ulikuwa unasoma na shida ni ada, mimi nitakulipia. Mary anapiga goti, anamwambia nashukuru. Basi mama akasema kuanzia kesho utaanza shule. Nashukuru sana. Na uniform unazo? Akasema uniform zipo. Basi sawa, kesho utaanza shule. Basi unaambiwa kwamba Mary anafurahia hii ofa kwa sababu tayari anaanza shule. Sasa leo anamwambia mtoto wake, ambia sikiliza, shangazi yangu mimi nakwambia kuwa kesho Mary mnaanza naye shule. Tena shule moja. Kwa hiyo usimwache. Lakini shangazi, ulichofanya sio kizuri. Unamsomesha mtu ambaye humjui. Hivi unajua tabia zake huyu? Basi mama akasema mimi nitamsomesha hivyo hivyo. Mwana anabeba begi anaondoka zake. Leo mshikaji amerudi kutoka shuleni, anamuuliza vipi, mbona unaacha begi hapa? Njoo utoe begi lako hapa. Mwana anatoa begi. Alafu anamuuliza vipi kuhusu Mary, mbona hujaongozana naye? Basi akasema mimi sijui bwana. Sasa Mary akawa anafika hapa amechelewa kinoma. Mary anakuja, shangazi anamuuliza vipi? Mary akasema nilitembea kwa mguu. Kwa nini unatembea kwa mguu wakati gari lipo? Akasema niliamua tu. Sasa Mary akazuga hapo. Leo hii mshikaji amebeba beto. Mary anashtuka, vipi tena? Naomba usiniue tafadhali. Sasa wakati mshikaji sijui anataka kumnanilia, Mary akasogeza mkono akajikata bahati mbaya. Mwana akasema lakini mimi sikukusudia. Shangazi anakuja kumbeba, anasema tumkimbize hospitalini. Wanarudi kutoka hospitalini, mwana akawa anamuonea tena huruma pale. Sasa shangazi hajui kama mshikaji alikuwa na kusudio la kumuua huyu dada. Sasa sijui jamaa alikuwa kweli na kusudio, alikuwa anamtishia tu. Sasa shangazi akasema inabidi umpeleke nyumbani kwao. Sasa mwana kama amempeleka mpaka hapa. Akamwambia wewe mbona unashukia njiani? Mary akasema ndo nimefika ndo nyumbani hapa. Sasa mwana akiangalia mbele anakuta pagara tu, yani jumba bovu. Ikabidi leo asubuhi aanze kumfuatilia huyu Mary pale anapoendaga ni wapi. Mwana akamfuatilia mpaka mida ya usiku. Unaambiwa kwamba sasa maisha anayoyaishi Mary ni ya ajabu kinoma. Yani hawana hata hela ya kodi, kwa hiyo wanaishi kwenye mjengo wa yani ambao hujamalizika. Mwana anakuja kuchungulia huko anagundua kuwa da aise, maisha anayoyapitia huyu dada mbona magumu aise. Mwana anarudi nyumbani aanza kutafakari. Sasa leo hii hapa Mary anakuja kazini, mwana kana mzuiazuia pale kama kuna kitu anataka zungumze, lakini akamruhusu akamwambia haya pita. Sasa mshikaji ameanza kujiuliza mara mbili mbili, inakuwaje leo Mary amekuja hapa ameletea chakula, mwana hajaleta vurugu, mpaka shangazi yake anashangaa ile kinoma. Anasema uko sawa lakini? Eti Nkena akasema ndio shangazi, mimi niko sawa. Sasa asubuhi mapema haiwezi amini, kwa mara ya kwanza Nkena anaosha vyombo, lakini Mary akaja kumzuia, hii ni kazi yangu. Mwana akasema sikiliza, bado hujapona huu mkono wako, kwa naomba nikusaidie tu sawa? Hebu naomba endelea na kazi nyingine tu. Sasa unaambiwa kwamba Mary alikuwa anasoma kwa bidii vibaya mno, kwa sababu maisha anakotokea yeye ndo anayoyajua. Mwana anakuja hapa, Mary akasema usinisumbue mimi. Sasa mshikaji akawa anatamani kuzungumza na Mary amwombe msamaha tu yaishe, lakini bidada akawa anamkataa hivi. Sasa leo akamwambia umekuja kufanya kazi? Ndio nimekuja kufanya kazi. Kazi zote nimeambiwa nifanye mimi. Akamshika pale. Mary akasema hebu sikiliza, hebu nakuomba usinizoee kabisa, sawa? Nilikuomba msamaha ukanikataa. Sasa nini shida? Mwana akasema hebu naomba nisamee, mimi ndo mwenye makosa. Kweli bwana, bidada akamsamee. Leo mwana anamtembelea hapa akasema nimekuja kusoma, najua leo sio siku ya kazini, kwa nimeona nije kusoma, nimekuletea na zawadi. Basi Mary anaipokea hii zawadi, wanaingia wanapiga kitabu pamoja.
Sasa siku zikawa zinapita, matokeo yametoka, unaambiwa kwamba Mary ameweza kufaulu Division 1. Mshikaji akawa anajilaumu pale, mama Division 2. Sasa na mwana naye amefaulu. Akasema sikilizeni, kwa nyote tumefaulu? Ndio tumefaulu. Siku zikawa zinatembea, unaambiwa mshikaji hapa amekaa na Mary, anamwambia Mary, najua wewe unaenda kusoma mbali na mimi naenda kusoma mbali, kwa nakuomba ukajitunze huko. Mwana kana mbembeleza mchumba hapa. Sasa mshikaji ametokea kumuelewa Mary, unaambiwa. Mary akasema sawa, mimi nitajitunza tu. Oya. Sasa baada ya miezi kadhaa hivi tunaletwa hapa tayari Mary amesharudi kutoka chuo na tayari amesha graduate. Sasa hapa mama kana mwambia mwenzako bado hajarudi kwa sababu alienda kusoma nje za nchi huko, kwa sijui atarudi lini. Basi sawa, lakini mam, naomba nipatie namba yake tafadhali. Sasa mama akamwambia sawa, nitakupatia, naomba na mamako awe aje kuishi hapa. Oya, unaweza kuamini kwamba huu mama ni mzuri, aliweza kumpeleka mamake na Mary hospitalini. Kwa sasa mamake na Mary unaambiwa sasa hivi akili zimemrejea, sio kichaa tena. Sasa leo mama akamwambia hebu mletee maji ya kunywa hapo. Basi ananywesha maji mamake na Mary. Mamake na Mary akanaomba shukrani hapa, anatoa shukrani, anasema asante sana ise, yani hakunaga wamama wenye mioyo kama yako. Anti, nashukuru sana kwa kumsaidia mama yangu. Ndio, asante sana. Sasa wakaenda kupumzika hapa, akasema akamwambia Mary, mpeleke chumbani akapumzike mama yako, tutaongea siku nyingine. Sasa unaambiwa kwamba siku zikawa zinakatika na leo mshikaji anampigia simu Mary kuwa wiki ijayo anaweza kurudi. Basi Mary akamwambia sawa Nkena, nimekumisi sana ujue ni muda mrefu. Sasa akanamwambia mama kwamba nataka nikampokee Nkena, naona leo anarudi. Akasema sawa, wewe nenda tu. Mara akasikia sauti, unataka ukampokee nani? Sasa nani anayezungumza? Huwezi kuamini. Kumbe Nkena alikuwa alishafika. Mama akasema ni surprise. Huwezi kuamini. Nkena akawa amefika hapa pasipo dada kujua. Yeye anataka kwenda kumpokea, kumbe alishafika kitambo. Mama yake na Mary anashuhudia tu jinsi ambavyo mama yake anamuoa mtoto wake shua. Sasa siku zikapita, unaambiwa mshikaji leo amekuja na zawadi. Akamwambia nataka nikupatie zawadi. Zawadi? Nataka nikuvishe pete. Jamani, pete? Ah, wow jamani, naomba nivishe. Nivishe. Sasa mwana hapa Nkena anamvisha Mary, mwisho wa siku anakuwa wapenzi kabisa. Unaambiwa kwamba mshikaji ametokea kumuelewa hapa bidada ambaye alikuwa anamdharau. Sasa leo Mary anakuja kumwambia mamake, nataka nikutambulishe mpenzi wangu. Shangazi naye anasema, shangazi yangu, hebu niambie nini? Akasema, simuona pete hii nimevishwa na Nkena. Mama anaishuhudia pete ya gharama kinoma yani. Sasa mwisho wa siku mama kama vile kuna kitu anakifikiria hapa. Mama, unafikiria nini? Mimi huwa ananioa anichezei. Mshikaji hapa naye akatoa hisia zake kwamba anampenda sana Mary. Shangazi akakubali hii ndoa ipite. Basi wakakubali kuita wazee. Sasa ndugu zake na Mary, kumbuka, ndo ambao waliweza kudhulumu, ndo hawa hapa. Sasa akina anko amepata taarifa kuwa anko hawa wanaolewa. Kwa hiyo leo hii wakawa wamekuja hapa kutoa zawadi. Kwa hiyo tutoe tu zawadi, haina shida. Sasa hawa jomba yani waga wanaua watoto wa kiume ili waweze kumiliki mali. Mpatie tu. Ngoja tumpatie zawadi. Nashukuru zawadi yenu siwezi kuipokea kwa sababu najua nyie ni wauaji. Mlishamuua babake na Mary, kwa najua kila kitu. Wazee wakashtuka. Unasema nini? Nasema hivi, mkiendelea kumfuatilia fuatilia maisha Mary, kwa nitawaitieni polisi, tutawafunga. Na pia nina mwanasheria. Wazee wakajifikiria pale. Kwa usiite. Wasikiliza. Ijike tuondoke. Sasa hapa kuna mshikaji anaitwa Ijike. Sasa kuna Iujilia na Ijike. Wakavutana mpaka pembeni huko, akasema sikiliza, hii kesi ishakuwa ngumu, hatuwezi tena hapa kudhulumu mali, kwa hiyo tuondoke tu, turudi kijijini. Zile pesa tulizodhulumu zinatosha. Sasa tungempatia Yesu angekuwa kichaa. Kumbe hawa ndo ambao walisababisha hadi yule mama amekuwa kichaa. Sasa hapa mama akasema, umeona hao ndo waliosababisha mimi kuwa kichaa. Basi hawa watoto ikabidi tu waapishe wakina mama, waachie mambo yao. Wakina mama wanaapisha. Sasa Mary akasema, I say nashukuru sana, yani siamini kama wewe umekuwa ni barafu wa moyo wangu. Mwana naye akasema, na mimi pia siamini kama mtu niliyekuwa namdharau na mtesa anakuja kuwa mke wangu. Basi unaambiwa kwamba mwana anapiga busu nzito Mary hapa na maandishi yanapanda. I say sina cha ziada, nikwambie tu hii inaitwa E5bits recap. Kama ni mara yako ya kwanza kufungua hii channel, bado hujachelewa mwanetu. Fanya kitendo cha kiungwana kwa kusubscribe, kulike, kucomment, kushare. Hakika utakuwa ukitisha kinoma noma mwanetu ukituachia comment yako ukisema unatazama filamu hii ukiwa wapi. Tuambie, itakuwa ni unyama mingi sana Mwaisa au tutakuwa tumezingua? Dondosha comment yako hapo chini. Tukutane next recap. Bye.
Je, wewe ni content creator? Unatafuta vifaa bora vya kurekodia video, audio, podcast au kufanya live streams? Basi hujakosea, tembelea Abito Gadgets. Wanapatikana Dar es Salaam, mtaa wa Masasi na Likoma. Hapa utapata wireless microphone, smartwatch, speaker na stendi mbalimbali ambazo zinatumia AI, taa za kisasa. Yani usikubali content yako ibaki kawaida wakati unaweza kutumia vifaa mbalimbali vya kisasa kuongeza ubora wa kazi yako. Wasiliana nao sasa kupitia namba 0756000997. Abito Gadgets, chaguo sahihi kwa content creators wa kisasa.